Wanahistoria hapa wamezungumza kwamba jengo mliokuwa mnatumia kabla hiki kituo ni jengo ambayo ilikuwa ni makao makuu ya kwanza ya polisi wakati huo, wakati wa Tanganyika kabla ya uhuru na muungano, ndio nilikuwa natumika mpaka leo mwaka 2010, mwaka 2024. Kweli sio kweli? Kwa hiyo tukisema kwamba serikali inaweka historia tunamaanisha, sio jamani? Si kama tunazungumza tu kwa sababu tunaamua kuzungumza. Wengine wanasema tunataka kuwa chawa. Kwa hali hii ni bora tu machawa kwa kweli. Mimi niko tayari kwa kuitwa chawa kwa hali hii. Kwa hiyo nachotaka kusema nini? Nachotaka kusema ni kwamba sasa hivi hapa Lushoto huduma ambazo zitatolewa hapa ni tofauti na zitakapotolewa kule. RPC amezungumza hapa. Moja katika maboresho makubwa ambayo yanafanyika ni kuwa na mifumo ya kisasa. Na amesema mifumo 13 imeshaanza kutumika ya kuhakikisha kazi zinakwenda vizuri zaidi. Mifumo ile katika mazingira ya kituo kile kuifunga ingelikuwa shughuli. Si ndio jamani? Maana hapa leo tunakwenda kuweka mifumo ili huduma za wananchi zitakapotolewa zitolewe kwa ufanisi.
Sisi tunakupongeza, lakini mafanikio makubwa tunayoyaona yanayofanyika ni kutokana pia na kazi nzuri unayoifanya kumwakilisha na kumsaidia Mheshimiwa Rais katika wizara hii. Lakini kipekee kwa niaba ya mkuu wa mkoa nitumie nafasi hii kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuendelea kuboresha mazingira ya askari wetu ikiwemo ujenzi wa vituo vya polisi nchi nzima ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi.
Makao makuu ya kwanza ya polisi yalikuwa hapa Lushoto. Kwa hiyo kwa heshima hiyo hiyo basi, Mheshimiwa Waziri, kama mipango itaruhusu, basi tuweze kupata hadhi ya juu kidogo ili wananchi waweze kupata huduma iliyo bora zaidi. Sasa hivi ni bora, lakini tukipata hadhi hiyo ya kanda maalum, basi tunaweza tukaboresha huduma kubwa zaidi za kipolisi katika wilaya yetu.